Huwa ni wakati wa furaha kwa wanandoa au watu walio kwenye mahusiano ya kimapenzi, hasa inapotokea kwa mwanamke kushika ujauzito huku akitarajia kuitwa mama katika siku za usoni atakapokuwa amejifungua mtoto wake.
Ni kwamba mimi na mume wangu kwa miezi kadhaa tulikuwa tunajaribu kutafuta mtoto, na hivyo basi mwezi wa 8 sikupata hedhi zangu. Kimoyomoyo nilikuwa na furaha kuwa Mungu alikuwa amesikia maombi yetu na kutupa ujauzito.
Naam, huyu ni mwanamke aliyejitambulisha kwa jina moja la Kulwa, mkazi wa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, akielezea furaha aliyoipata baada ya harakati za miezi kadhaa yeye na mume wake kusaka mtoto na hatimaye kuona dalili zote za kushika ujauzito. Hata hivyo, sio kila mwanamke anayepata ujauzito huwa na fursa ya kujifungua, ingawa kwa muda wa miezi ya mwanzo ya ujauzito wake anakuwa na dalili zote ikiwemo kutokupata siku zake katika mzunguko wa mwezi, yaani hedhi. Ni yangu matumaini hujambo mpenzi mtazamaji wa Focus News Tanzania. Karibu sasa katika wasaa huu wa afya, kipindi ambacho huangazia mambo mbalimbali yahusuyo afya yako msikilizaji, ambapo leo hii tunaangazia tatizo la ujauzito usiokuwa na mtoto. Mwenyeji wako katika makala haya, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Nasema makinika nami mtazamaji mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Ujauzito usiokuwa na mtoto ni tatizo ambalo laelezwa limekuwa likiwakumba baadhi ya wanawake duniani, huku tatizo hilo likiwasababishia wengine kupata msongo wa mawazo kutokana na wanawake wengi kuwa na matarajio makubwa ya kupata mtoto, hasa wakati anapobainika kupata ujauzito. Na pengine mtu anaweza kujiuliza tatizo la mimba isiyokuwa na mtoto ni nini? Kulingana na wataalamu wa afya, wanasema kuwa tatizo la mimba isiyokuwa na mtoto kitaalam linajulikana kama anembryonic pregnancy, ambalo limekuwa likiwakumba baadhi ya wanawake duniani. Wataalamu wa afya wanasema kuwa tatizo hilo linawezekana likawa ni miongoni mwa nusu ya mimba zote zinazoharibika katika miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito. Matukio ya kupoteza mimba changa za umri wa kabla ya wiki 12 linakadiriwa kuwa karibu 15% na tatizo linatofautiana kulingana na umri wa mgonjwa. Matukio hayo yapo kwa 10% kwa wanawake wenye umri wa miaka 20 hadi 24 na 51% kwa wanawake wenye umri wa miaka 40 hadi 44 ulimwenguni. Tatizo hili linamtokea mwanamke wakati gani? Hili ni miongoni mwa maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza. Cuthbert Magomba ni daktari bingwa wa kina mama anayehudumu katika hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma nchini Tanzania. Anasema
Hili tatizo linatokea pale ambapo yai ambalo tayari linakuwa limesharutubishwa linaenda kujishikiza kwenye mfuko wa mimba. Mfuko wa mimba unakuwa, lakini kwa bahati mbaya kile kiumbe kinashindwa kukua kama vile ambavyo tunategemea. Na hili tatizo ni tatizo ambalo kwa kweli ndo linapelekea mimba nyingi. Ukihesabia zile mimba ambazo zinatoka kwenye lile miezi mitatu ya kwanza, basi hii huwaga ni tatizo kubwa.
kwa kawaida tatizo la kiafya katika mwili wa binadamu huwa na chanzo ama sababu yake. Na je, tatizo la mimba isiyokuwa na mtoto linasababishwa na nini hasa? Msikilize Daktari Magomba.
Kidunia na kitakwimu za kidunia hakuna sababu maalum ambayo inaweza ikafanya ukaisema hii bwana ndo sababu ya tatizo hili kutokea. Ila sababu ambazo tunazisema au tumezifanyia tafiti kulingana na machapisho mbalimbali duniani zinajumuisha mimba zote zile ambazo zinatoka zikiwa na mtoto ndani na zile ambazo zinatoka zikiwa hazina mtoto, ambapo hii tunaizungumzia.
Tatizo la ujauzito usiokuwa na mtoto linaelezwa kuwa ni ujauzito usiokuwa na uhai ambao hujishikiza kwenye mfuko wa kizazi lakini unashindwa kukua, na baada ya kufanyika kwa vipimo vya ultrasound inaonyesha kuwa hakuna mapigo ya mtoto. Kulingana na wataalamu wa afya, wanasema kuwa tatizo hilo huwa linatokea ndani ya miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, likisababishwa na chembeuzi ambazo zinachukua asili ama DNA pale zinapopata changamoto za kimaumbile na hivyo kupelekea tatizo la mimba isiyokuwa na mtoto, lakini zikichagizwa na sababu kadha wa kadha. Angela Kinemo ni daktari wa kina mama nchini Tanzania, anaelezea sababu hizo.
Sababu mojawapo ni tatizo la kimaumbile ya kiumbe ambayo kwa Kiingereza inasababishwa na chromosomal abnormalities. Chembe uzi zinaweza kuwa pungufu ama zinakuwa zingine za ziada na kupelekea kutokuwa kwa mimba. Matatizo mengine yanaweza kusababisha na mfumo wa afya wa uzazi. Hizi sababu tofauti tofauti zinashabiana na risk factors tofauti pia, ambazo mojawapo kuu ni umri wa mama kuwa mkubwa zaidi ya miaka 35. Pia utumiaji mkubwa wa sigara au pombe zinaweza shabiana na sababu zile za chromosomal abnormalities ama matatizo ya mfumo wa kiafya.
Na mtazamaji, endapo ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News. Hewani kipindi ni makala ya afya yako, tukiangazia tatizo la mimba ama ujauzito usiokuwa na mtoto na nini kinachosababisha tatizo hilo. Hata hivyo, madaktari bingwa wa kina mama wanasema kuwa tatizo hilo linatibika kwa aina tatu za matibabu, lakini yampasa mwanamke aliyepata tatizo hilo kuketi kitako na daktari ili kukubaliana kwa pamoja ni aina gani ya matibabu apatiwe mgonjwa kadri atakavyoona inafaa. Msikilize tena Daktari Angela Kinemo.
Aina ya kwanza, mama anashauriwa kusubiri kwa sababu kuacha nature to take its process. Ndani ya wiki 2 mimba hii huwa inatoka yenyewe kawaida. Aina ya pili, daktari anaweza kumpa mama dawa ili kumsafisha kizazi. Aina ya tatu ni kusafisha kizazi kwa njia ya operation. Na ndani ya wiki mpaka mwezi mama anakuwa amerudi kwenye hali ya kawaida, na daktari anawashauri mama na baba kujaribu tena kupata ujauzito ndani ya miezi 3 mpaka 6. Hichi kipindi kinatolewa ili kumpa mama nafasi ya kurutubisha mwili wake kiafya na kupumzisha kizazi.
Ingawa kwa nchi ya Tanzania hakuna takwimu sahihi kuhusiana na tatizo hilo, lakini madaktari bingwa kina mama wanasema kuna matukio kadha wa kadha ya wanawake kukumbwa na tatizo hilo nchini Tanzania. Mwanamke mmoja aliyejitambulisha kwa jina moja la Kurwa, mkazi wa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ni miongoni mwa wanawake waliokumbwa na tatizo hilo. Anasema alisikia furaha kubwa baada ya kupima na kubainika kuwa mjamzito, lakini baadaye alipima tena na kubainika ana ujauzito usiokuwa na mtoto.
Kwa kweli nilijisikia vibaya na nikawa na huzuni, maana sikuelewa nilikosea nini na nikawa ninajilaumu. Ila daktari alinieleza kuwa inatokeaga kutokana na vitu kadhaa mwilini visivyochangiwa na hali ya maisha yangu kabisa. Kwa hiyo bado naendelea kumwona daktari na kusonga mbele kwenye safari hii. Ushauri wangu kwa wamama wenzangu ambao labda watakutana na changamoto hii, kwanza ni muhimu kuanza clinic mapema. Iwapo itaanza kama ilivyonitokea, yani kutoka damu mapema, basi inabidi kuwahi hospitali. Cha pili, kufuata ushauri utakaopata kutoka kwa madaktari na wauguzi wengine hospitali. Na tatu, pia ni muhimu kuwa na supporting system, nikiwa na maana tuwe na watu wa karibu katika familia ama marafiki.
Licha ya matibabu anayopatiwa mwanamke aliyekumbwa na tatizo hilo, bado wataalamu wa afya wanasema kuwa tatizo hilo linaweza kujirudia kwa mara nyingine, ingawa uwezekano wa kujirudia ni mdogo kulingana na takwimu. Na je, tatizo hilo linapojirudia tena, nini kifanyike, Daktari Cuthbert Magomba?
Na endapo litajirudia zaidi ya mara moja au mbili, basi tunashauri mama aende akafanye vipimo vya ziada kwa ajili ya kumsaidia kugundua chanzo cha tatizo ni nini na kwenda kupata matibabu yaliyo sahihi ili tatizo kama hili lisijirudie.
Tahadhari, mara nyingi kawaida huwezi kuzuia hii tatizo lisitokee, ila kama nilivyosema hapo juu ni kwamba mama tunamshauri na pamoja na mwenza wake waende wakafanye vipimo kwa ajili ya kubaini chanzo cha tatizo ni nini, na mara nyingi tunawashauri wasubiri mpaka miezi 3 mpaka 6 kabla ya kubeba mimba nyingine.
Wataalamu wa afya wanashauri kwamba mwanamke anapoona dalili za kuwa na ujauzito ni vyema kwenda hospitali kuwaona madaktari na kufanya vipimo ili kujua na kupata uhakika kuhusiana na hali ya ujauzito wake. Mtazamaji, wakati ni ukuta na ukibishana nao utaumia. Na kwa nukta hiyo ndio nimefikia mwisho wa makala haya ya afya yako, ambapo leo hii tulikuwa tunaangazia tatizo la ujauzito usiokuwa na mtoto. Kwa muda wote huo ulikuwa nami Deo Kaji Makomba kutoka hapa Focus News Online TV Tanzania. Asante kwa kuendelea kuichagua Focus News kuwa televisheni yako ya kiganjani.